Pili, saidia kusema amen. Jambo la pili, mume wako anangoja kwa maisha yako uaminifu. Mume wako anangoja nini? Uaminifu. Nilisikia ka briefing aseme kule kwenye mtaenda, ndio nilisikia kanatoka mkinywa ya pastor, ase kule kwenye mtaenda. Kumbe wenzetu hawako hapa, huko kwenye wako naenda. Ah, sawa, très bien. Ijapokuwa mume hapa, ijapokuwa mtote, mume anangoja kitu kinaitwa uaminifu kwa mke wake. Bibi ya mtu haiko mandazi iko kubarabara. Delu apite aemee, kija apite aemee, kila huyu apite aemee, haiko vile. Heshima ya mwanaume sehemu kubwa inalala kwa mke wake. Ukitaka kumdharaulisha utamdharaulisha, ukitaka kumheshimisha utamheshimisha. Haiko pote ndio walikuoa, kiseba tu ndio alikuoa. Mume wako anangoja nini? Uaminifu. Neno la tatu, mume wako anangoja adabu. Mume wako anangoja nini? Hapana kusahau, na mwenye waishaolewa na wenye wangae wataolewa na wenye kuolewa leo, kila mwanaume ni simba mwake. Kila mwanaume ni simba mwake. Kila mwanaume yuko simba mwake, yuko simba. Kila mwanaume ni simba. Estela, kisema nakupenda, lakini usisahau Pastor Yesu alisema mwanaume ni nani? Ni simba. Ukifanya vitu vya madrama utasikia kisi simba na ngoroma. Kila mwanaume ni mwami na kila mwami anangoja heshima kwa watu wake. Haleluya. Kwa hiyo mpe adabu kama mume wako na kichwa cha maisha ya ndoa yako. Mume wako anangoja adabu kwako. Mheshimu mume wako. Heshimisha mume wako. Mume wako anangoja adabu. Na neno la nne, mume wako anangoja kuona nguvu zako. Kwa habari za nguvu, kuna mambo mengi tena yanalala pale, nayo tuyaache mkabati, yabakie pale. Tungilikuwa na mama, tungelisema, tungilikuwa na mafie, tungelisema, lakini bakie pale. Haleluya. Mama Esther, wewe ndio ningali yako, ndio ningali kwako. Mume wako anangoja nguvu zako. Bunyumba ni kazi. Bunyumba haiko. Bunyumba ni kazi. Bunyumba ni kazi. Bunyumba haiko kuchate. Ningali na chate. Sio kama wewe peke papa. Sio kama wewe peke papa. Ningali na chate. Ah? Kama ni mie utaona makusura nafunga sura. Juu hakuna blaga mkunyumba, huko vitu vya kuambiana makazi tunasonga mbele tunaendelea. Amena. Bunyumba Estela ni kazi. Esanga hakwambia Estela bunyumba ni kazi. Kazi yako. Kama ulichelewa mimi namwambia basi papa. Bunyumba ni kazi. Kazi mchana, kazi usiku. Bunyumba ni kazi.
Geuka mbanda.
Eh.
Mama, kama singilizana huyo bwana yako, kama wewe uko wapi?
Sijua.
Kama wewe uko wapi? Mamukwe haiko mbanda, mamukwe ni mzazi ambaye alikuzalia bwana mwenyewe. Leo anafanya nini? Anakuheshimisha. Ana haki ukimchotea maji ya kunywe, ni haki yake. Ana haki ukipika chakula akule, ni haki yake.
Ndio.
Ana haki, ana haki zote. Amen.
Amen.
Tunatoka kwa Estela tunaenda kwa mamukwe. Mamukwe wa Estela yuko hapa.
Eh.
Mama, hakuna president mwenye anakuwa president wa nchi mbili. Kila president anakuwa tu president wa nchi.
Moja.
Hayutapenda utawale mwako na utawale wa mtoto wako.
Ndio.
Hilo ulivitoa wapi? Ulivitoa wapi? Na ile sawa, anisikie tena. Wewe sema kwanza na bwana yako, maliza guvernema yako, wewe mama guvernema yako, sema naye na guvernema yako.
Ndio.
Usipende kutawala mwako, upende kutawala na mwa mtoto. Hiyo ndio chanzo cha mizozo mjamaa. Amena.
Amen.
Tumalizie kwa Kiseba. Mpendwa wa Kiseba, tunasema hivi. Sijui na wazi ilikuwa mwezi wa 8 au mwezi wa 9, nilikuwa Sange. Ilikuwa Sange mwezi wa 8 wa 9. Sikumbuki mzuri. Bukuche aseme bwana wewe tena tutakuwa mgeni wa Sange leo asubuhi hapa kwa Mbele. Akasema kongwa yule malibwisha. Na mimi nakuta tena mzuri. Amena. Papa sema tunamaliza, tunasema hivi. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Simama kama mwanaume wako. Mapenzi si tume unalewa sana mpaka unapoteza nafasi yako, hapana. Lakini simama mwako kama mwanaume. Amena. Simama mwako kama nani? Kama mwanaume.
Mwanaume.
Pili, ndugu sema mwanamke ni liua. Mwanamke ni nini?
Ua.
Ni liua. Liua. Liua kama ulimiminia hapo maji litafanya nini?
Pesa.
Litanyauka, litapendeza tena na hakuna maji. Liua kama haumiminie maji, liua linafanya nini? Linasinyaa, linasinyaa, linasinyaa. Sasa hilo liua lako Papa Seba, kama mwangalia hapa mimi nione jinsi unamwangalia akopo. Vile papa. Mwanamke ni liua, umiminie maji, upalilie, litanenepa. Litapendeza. Litapendeza. Nisaidie bwana. Mwanamke ni liua. Ndio mama wako anasema hivi, mwanamke ni mkono mama, mwanamke ni mkono. Mwanamke ni ndiyo, mwanamke ni liua, miminia maji, lisha, tunza, palilia, chunga, utaona linapendeza. Na wengine wote hawafai, lakini Aziza tu anafaa kwa maisha yako. Tunamaliza kusema hivi, mwanamke akishashindwa na kunyumba, nitaenda ku droit de la femme, nitaenda ku droit de la femme. Droit de la femme ndio ni kuoa. Ka droit de la femme ni kuoa.
Hapana.
Sasa ulishashindwa na kujere bwana, nitaenda ku droit de la femme, nitaenda haitawezekana, jamais c'est pas possible. Je vais me défendre comme une femme intellectuelle.
Wapendwa, tunamaliza, tunasema hivi, nyinyi wazazi wote wenye wako ngambo ya fille na wenye wako ngambo ya garçon, sawa, ni mzuri, lakini wote kwa jumla, kasa mtoto wako anakuleteaka vitu, unaulizaka sema bwana yako anajua hivi vitu? Ba mama mnaulizaka, ba mama mnaulizaka, ba papa na mwe mnaulizaka, haiko ba mama tuna ba papa mnaulizaka. Sa mtoto wako anakuletea $600, papa, $600 hii ununue matafari ujenge pale, unaulizaka sema hii $600 bwana yako anazijua? Unaulizaka? Kama unaulizaka, mnaanza angalia chini kainakuwa haya. Nani anamuuliza? Mtoto wako pia kwa akileta samata, mtoto wako pia akileta kusamata. Hapana, hapana, jaribu kumuuliza. Amena.
Amen.
Hakutuma fille wako aende kupiller, hapana. Fille wako anaenda kujenga nyumba, hakwenda kufanya pillage. Tuko pamoja? Muitike tena kama wakosi. Mtoto anaolewa, ukizala fille unazala, ukizala garçon unazala na sasa isikuwe kama vile ni pillage ndio yenye nafanyika. No. Ili ndio unaletea bwana yako anajua. Humu mkizungu hakuna kuuliza ni, lakini sivyo. Msije kesho mkaribisha ndoa ya watoto na huku ulikuwa na meza meza tu yenye mtoto yuko nakuletea una meza na